Vipi? Wewe shida nini? Wewe Suke. Suke. Hi? Wewe Masuke. Hi? Mtoto nyandu nini?
Umesikia eh? Yaani issue ni hivyo unajua, kwa sababu hapa mtaani kama tunapata madogo hivi tunakuwa tunawapa madili, wanakuwa wanacheza cheza. Sometimes vya 200 200 tunakuwa tunavipata huyu. Kuliko kutegemea hizi issue za mabosi. Karibu shemeji.
Habari yako shemeji?
Sina shida na salamu zenu. Kama mngekuwa nyinyi ni waungwana sana, mungeenda Muhimbili mkaenda kusalimia wale wagonjwa ili wapate faraja. Nisikilizeni niwaambie. Kuanzia leo sitaki urafiki na Masuke, iwe kwa heri ama kwa shari.
Kwani shida nini shemeji?
Eti shida nini shemeji? Mnajifanya mjui? Nyinyi ndio mnasababisha mpaka mpenzi wangu kule kakaa anahangaika, afu nyinyi mmekaa tu hapo kama kuku wa madoli. Sasa nisikilizeni, ninapotoka hapa, iwapo nitawaona popote mpo karibu naye, itakuwa mnanitafuta ubaya.
Shemeji. Shemeji.
Oh, Jofta. Wasikia mwanangu. Unajua kwanza huyu katuletea dharau sana unajua shemeji. Hata kama kuna tatizo, yeye anatakiwa tufuate kistaarabu ujue.
Yaani mimi nahisi kutakuwa kuna kitu hapo. Huyu demu sio kawaida yake unajua eh? Kwa jinsi alivyokuja mimi nahisi kabisa kuna kitu kimetokea kwa Masuke. Sio bure kaka.
Ila sikia mwambie, unajua upo karibu sana na Masuke. Sawa? Hebu nenda fuatilia kama kuna lolote ile tuambiane.
Utajua kaka.
Uko sawa? Nazungumza na wewe, uko sawa?
Ndio boss.
Kuna kitu nahitaji nikuulize. Hivi unahitaji kujua nini kwenye maisha yangu?
Unajua sasa hivi mwanangu naona sipo sawa kabisa, yani sielewi mzee. Yaani naona maisha yamekuwa magumu kinoma mzee. Au unaonaje mwanangu kwa upande wako?
Ndio hivyo Jofta, tushaumbwa duniani na kuta mitihani mingi. Life kweli ngumu, lakini inabidi tupambane mzee. Inabidi tupambane tu mzee wangu.
Nimekumbuka. Hivi juzi wakati tupo kidarajani pale, kitu gani kilichokukuta mzee? Sababu ghafla naona umebadilika, umeinuka mzee ile. Yaani kama kuna kitu kimekutokea hivi. Sijakuelewa ujue.
Mimi hapana, sihitaji kujua chochote.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Vijana wengi wanaotaka kufuatilia maisha ya watu mara nyingi hufa kabla ya muda wao. Kwa hiyo na wewe kuwa makini sana. Asitokeze mtu akataka kuuliza wewe maisha yangu mimi. Anayehitaji kujua maisha yangu, mwambie niulize mimi. Unifahamu vizuri eh? Mimi ndo naitwa Dr. Tupotupo. Ushanifahamu vizuri? Kuwa makini sana. Kuwa makini sana. Narudia kwa mara ya tatu. Kuwa makini sana. Let's go.
Hamna mzee. Pale mimi hakijanitokea chochote.
Oya Suke. Oya, we damu yangu unajua. Unaelewa? Pale kuna kitu, yani kuna kitu ambacho kilikuwa kipo sawa.
Hamna Jofta. Kama kungekuwa na kitu chochote kibaya mimi singekukwambia mwanangu, si askari wangu, jeshi langu, familia.
Kwa hiyo mwanangu siku hizi tunafichana au vipi?
Hamna kitu. Mimi nipo sawa mzee.
Kwa kuinuka kama vile. Yaani Masuke mimi sikujua mimi wewe. Tunafichana siku hizi eh? Oya Suke. Baridi mwanangu, mimi ngoja niingie mtaani mzee.
Mbona ghafla kaka?
Hamna, si unajua tuna mambo ya kufanya mwanangu, harakati za mtu mweusi. Ngoja niingie mtaani. Mimi nafikiri baadaye tutaonana mwanangu.
Haina noma Jofta. Mpe aibi mkubwa sasa hapo kwenyewe.
Au vipi?
Yeah.
Haina noma.
Haina noma Jofta.
Poa poa. Wana fresh dawa.
Zena.
Mbona hujasalimia?
Baba, kwa lazima.
Wewe, nataka vitu vyangu virudi hapa. Sina udugu na wewe. Sina ujamaa na wewe. Ila we, mimi si mama yako. Sijazaliwa tumbo moja na mama yako. Nitakutoa roho yako kwa kidole changu hichi. Na nitakung'oa meno yako kwa komeo. Nadhani umenielewa. Hujui hela nimezipata wapi? Hujui nimepata shida gani? Hujui nimefanya wewe pesa yangu mimi haipotei kirahisi.
Nadhani unanielewa. Haipotei kirahisi. Nitakufanyia kitu mbaya hautaweza sahau katika maisha yako. Nitaichemsha roho yako nikupe utafune. Pumbavu.
Karibu Zena, mbona leo upo kinyonge hivi? Nini shida?
Yaani hapa hata sielewi.
Yaani sijaelewa bado.
Unajua Masuke hayupo kwenye hali nzuri.
Kapatwa na nini?
Sio mpenzi wako Jofta.
Jofta? Yaani Jofta kafanya nini?
Yaani Jofta na Maleta. Sijui hata amemfanyia nini mpenzi wangu. Ila hivi ninavyokuambia, Masuke yupo kwenye hali mbaya kweli yani.
Yaani kwa jinsi ninavyomjua mpenzi wangu mimi Jofta, hana mambo ya ajabu. Ndio maana unavyoniambia hivyo nashangaa. Yaani sijaelewa nini shida bado.
Mama, hauna haja ya kutumia nguvu nyingi. Serikali ipo.
Kajofe, usinifanyie hivyo. Naomba nisaidie Kajofe. Jofe kakangu. Mimi na mimi binadamu, mimi sielewi chochote Jofe.
Kama umeshindwa kusema ukweli, basi kuna tukio baya linakukuta.
Mimi sijafanya chochote jamani. Naomba nisaidie Kajofe, usinifanyie.
Utaendelea kuuliza tu nini shida, nini shida, kwa sababu wewe na mpenzi wako mna raha. Ila laiti ungeona hali ya mpenzi wangu, ilo swali hata usingerudia mara mbili. Sasa wewe endelea kumtetea mpenzi wako. Ila unachotakiwa kujua kuanzia sasa hivi, yaani huyo mpenzi wako na huyo Maleta ninawachukia zaidi ya kuwachukia, sitaki hata kuwaona kwenye macho yangu. Na wewe kama utaendelea kuwatetea, urafiki wetu nadhani utakuwa na shida.
Mbona sielewi? Kwani nini shida? Manake Jofta kuna nini?
Vipi? Mbona kama upo sawa hivi? Naona machoni kama ulikuwa unalia. Shida nini?
Masuke, mwanzo nimeibiwa pale kazini kwetu.
Kwa hiyo hao wezi washapatikana au umeibiwa vipi vipi? Yani ndio sijaelewa.
Na Naweza kukusaidia? Hello?
Oya Jofta vipi? Oya. Vipi mzee? Poa. Sikia ulikuja mtaani, si unajua vile. Sasa nafika tu dada Jessica akaniambia oya Jofta alikuja hapa. Kwa nikaona sio vyema mwanangu, familia yangu umekuja afu hujanikuta, so bili nikae mtaani, nimeamua nije Swahilini. Vipi?
Umekuja saa ngapi?
Mimi nimekuja sasa hivi hapa.
Umeshaona nabii mkubwa?
Sijaonana naye. Sasa nimekuja hapa nikatamani nikuamshe. Sema nikaona sijajua labda umechoka nini nikakupotezea. Sasa shangaa unakurupuka, unanishangaa, yani sielewi mwanangu, shida nini? Ila leo nipo mtaani, stoki. Kwa hiyo vuta mida hapo, sio na blaza maleta kama vipi niibukieni mtaani. Manake muda mrefu mwanangu sijaonana na nyinyi. Si unajua vile tukakaa tukapoa tukapiga story. Au vipi?
Sawa.
Ishi basi. Swahilini.